Washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa jilaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafurin. Leo tutaondokea aya ya 36 katika suratu yetu, suratu Fatir. Aya hizi tutazisoma leo zinazungumzia jazaul kafirina wa ahwaluhum finnari wa tahdiduhum ala kufrihim. Ndiyo maudhui ya leo. Mwenyezi Mungu ataelezea malipo ya watu makafiri. Baada jana tumeziona aya zinaelezea malipo ya watu waumini mpaka wanaingia peponi na watakaoyakuta huko. Leo tutazungumzia hali za malipo ya makafiri na hali zao motoni, na Mwenyezi Mungu anawatisha juu ya kuacha huo ukafiri wao. Akasema, walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannam, wana adhabu ya moto wa jahannam. La yuqdha alaihim fayamutu, hapato hukumiwa juu yao kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hapata khufifishwa adhabu yake, yani hawatapunguziwa adhabu yake huo moto. Kadhalika, kama hivyo wewe, najizi kulla kafurin, tunamlipa kila mkanushaji. Wahum yastarihuna fiha, na hali ya kuwa wao wanapiga makelele humo motoni, wanasema Rabbana, ewe Bwana wetu mlezi, akhrijna, tutoe humo motoni, na'mal salihan, ili tupate kufanya mema, ghaira alladhi kunna na'malu, yasiyokuwa yale ambayo tulikuwa tunayatenda. Wataambiwa, awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri, ma umri ambao Yatadhakkaru fihi, atakumbuka ndani ya umri huo. Man tadhakkara, mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhiru, na akawajieni muonyaji. Hatuwatoi. Fadhuku, onjeni adhabu hiyo. Fama lidhalimina min nasirin, madhalimu hawana wa kuwanusuru, nyie mlijidhulumu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimu ghaibi samawati wal ardhi, ni mjuzi wa siri za mbinguni na ardhini. Innahu, hakika yeye, alimun, ni mjuzi mno, bidhati suduri, kwa yaliyomo katika nyoyo. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye, jaalakum khalaifa fil ardhi, amekufanyeni ni manaibu duniani. Faman kafara, yoyote mwenye kumkufuru, fa alaihi kufruhu, anajikufurusha mwenyewe, anajikufurisha mwenyewe, yani ni kufuru yake ni yeye mwenyewe. Wala yazidu lkafirina kufruhum, na hakuwazidishii makafiri kule ukafiri wao, inda rabbihim, mbele ya Bwana wao mlezi, illa maqta, isipokuwa adhabu, ghadhabu na hasira. Wala yazidu lkafirina kufruhum, na wala hakuwazidishii makafiri kukufuru kwao, illa khasara, isipokuwa hasara tu. Hizo ndo aya zetu tunataka tusome leo kwa uchache. Kama tulivyosema, tunasoma malipo ya watu makafiri na hali zao motoni. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannam, wana moto wa jahannam. Jahannam ni miongoni mwa majina ya huo moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa kwa ajili ya wale ambao wana nyoyo lakini hawazinduki kwa nyoyo zao, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Wale watu ambao kwamba wao ni sawa sawa na wanyama, lakini wao ni zaidi ya wanyama. Mmoja katika majina ya moto huo unaitwa Jahannam. Una majina mengi: Jahannam, Sair, Hariq, Ladha. Unaelewa eh? Yote ni majina ya nini? Ya moto huo. Na wenyewe wanaweza kukufasiria Sairi ndio nini, Hariq ndio nini, Jahannam ndio nini, Ladha ndio nini. Sawa eh? Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia wazi, mtu akiishi kikafiri maana yake nini? Akaacha na akayakataa yaliyoletwa kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aishi atakavyoishi hapa ulimwenguni kwa namna yoyote ya maisha mepesi au maisha mazito, magumu au laini, mazuri au mabaya, lakini akirudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikufa kafiri, huyu anaingia motoni, waliyadhu billah. Huyu anaingia wapi? Mwenyewe anaingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljannata, nyote Peponi mtaingia, illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa. Mtu akikataa basi. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wa radhiyallahu ta'ala anhum wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man aba ya Rasulallah, ni nani huyo mtu wa ajabu atakayekataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii katika maisha huyo atakuwa akaingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi, kwa maana atakayenipinga, faqad aba, ndiyo aliyo kataa. Maskini. Tizameni fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywa chake kilivyokuwa kinaogopa na kutamka kuwaingiza watu motoni. Anasema wazi kabisa, walipomuuliza waman aba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Akasemaje? Man ata'ani, atakayenitii mbele, dakhala aljannata, ataingia peponi. Atakayenitii ataingia peponi, atakayenitii. Lakini waman asani, na atakayeniasi, ilikuwa asemaje? Dakhala nara au dakhala jahannama. Hakusema hivyo, hakusema ataingia motoni, kasema huyo kakataa. Hii ni huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ile kusema mtu ataingia motoni hakupenda, hakupenda kabisa. Jumla ilikuwa sawa, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Ndio ilikuwa vizuri. Mwenye kunitii ataingia peponi na mwenye kuniasi ataingia motoni. Lakini hakusema ataingia motoni, kasema kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kule kumtia yeye motoni kwa ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaona hata ana huruma na sisi. Mswalini basi Mtume Muhammad. Yani humo ndo unapata zile miza za bwana huyu, basharun la kalbashar. Ikisema basharun la kalbashar, maana yake ndio hiyo. Sio mimi na wewe tunavyoingizana motoni na peponi. Kila kukicha unamtia huyu peponi, huyu unamtoa, huyu unamuingiza. Laanatullahi alai, wewe bwana unawalaani watu nini bwana? Kwa sababu tu ya kuswali au kwa sababu umemwona mwenzio kidogo kateleza. Shekhe, usiteleze kwa watu, ukiteleza tu huyo muuni mkubwa huyo. Usimwite mtu muuni, usimwite mtu mshenzi, usimwite. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababan wala la'anan wala fahashan wa kana yaqulu inda alma'tabati ma lahu tariba jabinuhu au wama bisahibikum tariba jabinuhu. Mswalini basi Mtume. Hadithun sahihun. Sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuwa mtume ni sababan. Nani? Waliosoma lugha ya Kiarabu hapa na wakumbusha kitu. Sababan tafsiri yake hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kunasibika na kutukana, sio hakuwa mtukanaji. Yani hata ile nisba kwamba huyu ni cha matusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, hakuwahi kumtukana mtu. Ndio sababan, wizani wa faal, kama ile Allahu faalun lima yurid, ananasibishiwa kufanya anachokitaka.
Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam hakuwa sababan, hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kumtukana mtu wala la'an, wala hakuwahi kumlaani mtu kusema laanatullahi fulani, kafiri mkubwa. Poleni. Wala fahashan, wala hakuwa ni mwenye kuwatia watu katika mambo ya fuhsh, maasia, na yeye mwenyewe hakuwa mtu wa maasia. Sasa alikuwa mtu gani? Mtu wa hivyo, hata kumwambia mtu mshenzi wewe. Mimi na wewe tangu tuzaliwe tuna maneno mengi, tukiwekewa mafungu matusi ni mengi zaidi kuliko maneno ya busara. Imefikia pahala mtu hata ukitaka kumsifia mtu unamsifia kimatusi matusi. Ah, jamaa kafiri yule, unajua hivyo ndo kafanya jambo limempendeza mtu. Ah, bwana sio mche, bwana jamaa mshenzi sana yule. Maana ndo anacheza mpira sana. Ndo kalipunguza punguza kidogo. Ah, kiboko, kiboko ni jina la mnyama hivyo. Kiboko kweli kweli yule. Ah, wewe jamaa mpumbavu sana. Ndo anakusifia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Kwani ilikuwa hatokei mtu akaifikia pahala anataka kumlaumu? Msikilize huyu anasema mwenyewe, anaohadithia hadithi anasema, wakana yaqulu inda almataba ma lahu tariba jabinuhu. Ndo anamlaumu mtu hivyo, ah, ana nini huyu bwana? Ndo kishafanya jambo baya, anataka kumlaumu. Vipi jamaa yenu, mbona kalitia mchanga paji lake la uso, mbona kajitia mchanga? Ndio kisha laumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kisha waje. Lakini na wewe kwenda kulaumu sallallahu alaihi wasallam, hakuwa laana, hakuwa fahash, hakuwa sababu. Hata kuutamka kwamba umma wake utaingia hakuwa. Kullukum tadkhuluna aljannata, nyote mtaingia wapi? Peponi. Mungu atutie peponi. Illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa yeye mwenyewe kuingia peponi, lakini nyote pepo yenu. Maswahaba wakamuuliza, wa man aba ya Rasulallah, ni nani huyo atakayekataa? Akasema, man ata'ani dakhala aljannata, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asahani faqad aba. Jamani, samani no, basi kakata. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tusiwe tunaingizana motoni na peponi. Sisi tunatakiwa tukumbushane, tushauriane. Kutiana tiana motoni kila wakati sio vizuri, eh? Juzi nimeswali pahala Ramadhani hii katika ziara zangu za hiyo kazi yangu mpya huko, nazunguka misikitini. Basi imamu bwana, nimeanza kumsikia imamu anawakatisha watu tamaa. Imamu ana baada ya stauf stauf, nyosheni safu zenu vizuri, tukae vizuri jamaa, tukae maana tuna wageni, tuna wageni msikitini. Unajua wageni maana yake nini? Wale watu wanaoswali Ramadhani mpaka Ramadhani, anawaita tuna wageni, kaeni vizuri jamani, viatu vyenu, maana tuna wageni. Imamu sikumwacha, nilikaa naye nikamwambia usifanye hivyo. Hawa jitahidi uwe nao tu, watafutie lugha nzuri, kwa sababu wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwanza inatakiwa ushukuru hawa kwa wao kuingia msikitini. Kuwa nao na maneno mazuri, kuwa na maneno ya laini. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum washawirhum Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sawa sawa sawa, yuhibbu. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kiongozi wa da'wa, anaambia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Shekhe, unatakiwa uwe laini kwa watu. Shekhe, uwe na tabia nyororo kwa watu. Shekhe, watakusema, watakupiga, watakutukana, na wakati mwingine unaona wanafanya mambo ndivyo sivyo. Kuwa laini, fa'fu anhum, wasamehe, lakini washawiruhum, na shauriana nao. Kwa hiyo wewe unawaambia wageni hao wasamehe. Wageni vipi sasa? Kaa ushauriana nao, jamani, afadhali mmekuja sasa, mmeona msikiti wetu namna ulivyo, mnaongea ongea, na kama inawezekana hata mmoja katika wao unamuongeza katika kamati. Kila siku nakupeni kisa cha mmoja katika wanachuoni wa nchi yetu hii hii. Ninavyo vingi, lakini hichi nishawahi kuwa hapa. Miongoni mwa wanachuoni waliokuwa na tabia za kimtume mtume, aliwahi kwenda pahala, alipofika huko watu wakampokea kwa sharafu yake na uchamungu wake, lakini pale walipomfikishia katika nyumba ya kupanga ya gorofa, chini huku kuna mwenyeji wao au mpangaji mmoja hana habari ya kumjua nani shekhe, shekhe ndo nini, hawamjui shekhe wala Jibrili, wao wanaishi na maisha yao tu. Yule shekhe mtukufu karibishwa pale, wao ile gorofa ya chini, kumbe siku ile ilikuwa wana ngoma yao ya mabaradhuli. Mnajua mabaradhuli? Mabaradhuli aka mashoga. Wakacheza ngoma zao chini, wanaume watupu. Tumeelewana? Mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja mbele, wanacheza, inaitwa sumsumia. Yule mwenyeji wa shekhe alikasirika kweli, akapanda juu akaambia shekhe, kwa kumjua yule shekhe dua yake kun fayakun, akaambia shekhe, waombee dua hawa, uwalaani mara moja. Akamwambia ngoja nimwombee Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu anaomba, Mwenyezi Mungu, kama ulivyowafurahisha leo hawa, na kuomba ukawafurahishe akhera vile vile. Msalim Mtume Muhammad. Leo si wanafurahi, wanaona raha, na nakuomba Mola wangu na akhera pia ukawafurahisha hivi hivi. Watu sisi tunataka atandike dua moja tu wafe wote, anawaombea furaha tena akhera. Basi mchache katika wao alikuwa muadhini, ile dua ilivyokuwa makubuli. Mchache katika wao katika daraja alikuwa nani? Dua ilivyowageuza. Manake utaenda kufurahi akhera kabla ya kugeuka kuwa mwema. Unaweza kwenda kufurahi akhera bila kuwa mwema? Shekhe huyu manake kaombe, Mwenyezi Mungu wageuze hawa wawe wema ili wakafurahi akhera. Ndio kazi yako wewe unaoswali kumwambia asoswali. Kazi yako wewe unayejiona dini umeishika sana kumuombea asokuwa na dini. Sio unakuwa mkali mkali tu. Utawafukuza wangapi? Utawakataa wangapi? Na dunia yenyewe ndio hii. Kweli inafika pahala unakereka, lakini walkhadhimina alghaidh wal Mungu anawasifu watu wema. Mmoja katika sifa zao ni kadhimina alghaidh, hasira zao wanazizuia, jazba zao wanajizuia. Huwezi ukafanya kazi ya dawa kwa jazba jazba, huwezi kumpata mtu, watu watakukimbia. Kuwa na hikma, kuwa mpole, kuwa na muda. Sawa sawa. Maneno haya yamekuja katika kuelezea walladhina kafaru lahum naru jahannam. Yani hii aya inatisha. Mungu amesema wazi, wa makafiri motoni.
Makafiri tena anasema la yuqdha alaihim fayamutu. Ali, niko darasani, nikitoka nakupigia. La yuqdha alaihim, pabaya hapo, hapahukumiwi juu yao kifo, yani kifo haitokuwa ndio adhabu yao. Sijui mmenielewa eh? Yani hawatohukumiwa kifo. Kwa nini? Unajua kifo kwao hawa itakuwa ni starehe, kifo itakuwa ni starehe. Kwa hiyo kwenye kifo hakuna. Inafika pahala mtu unaingia katika mateso mpaka unasema Mungu si bora uniue. Au wewe unaweza kumuuguza mtu mpaka sasa Mungu basi mchukue huyu akapumzike. Watu wa motoni hakuna kufa. La yamutu fiha kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab. Msikilize Mungu alivyokuambia hapo. Kullama nadijat juluduhum, kila zinapo wiva na kumalizika ngozi zao kwa moto, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyadhuqul adhab, waendelee kuteseka na adhabu. Manake hakuna kulala, hiyo ni mfululizo. Watamwambia Maliki, Maliki, mwambie Mungu wako basi atumalizie, atupe kifo. Anaambia hapa hafi mtu hapa jamani, ndio moto huo. Na si usemi mimi namnukuu mwenye moto wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu endelevu, mtu anaungua mpaka tena ngoja nakufa sasa hivi, anakuja upya, anaungua, basi anakuja upya, sijui mpaka lini. Hilo joto tulikukupata huku, unatafuta feni au unakwenda nje au unajipepea. Moto wa Jahannam. Hapa tunazungumzia habari ya moto. Mungu ndo anasema hivi, la yuqda alaihim fayamutu, hapa hukumiwi juu yao kifo. Hiyo fayamutu, fa an yamut, fa an, ndio maana hapo imenasibishwa kwa watu wanaojua ile mudhmira, kwa sababu imekuja baada ya nafi. Wenzangu tuliosoma al-amthila tunavijua vitu hivi. Mul mautu, sawa? Inatengenezwa masdari hapa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hawatokhafifishiwa sehemu ya adhabu yake. Yani hakuna kukhafifishiwa, kinyume chake wanazidishiwa. Hamna sasa, ngoja tupunguze kidogo namba, yani kila kizidi ukinge na adhabu ya moto. Ndio maana katika huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema humu tumuombe Mwenyezi Mungu mambo sawa. Kwanza tulete shahada sana, tulete sana, ndio ashhadu an la ilaha illa Allah. Umeona hiyo nini? Shahada. Alafu tutake msamaha sana, ndio ile nastaghfirullah, kisha tuombe pepo, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Na cha nne, tuombe kuwekwa mbali na moto. Kuna watu hata wakisikia hayo yanasemwa ndani ya Ramadhani wanayatafutia maneno, na unamuona mtu kabisa haitikii mwenyewe, anauona ule mwimbo wa Ramadhani. Sasa mtu mmoja akasema, mimi Ramadhani bwana siipendi sana, lakini kale kajimbo chake kale ndio hiyo. Hapana, tunakimbia haya, tunaleta shahada, Tunataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba pepo na tunafanyaje? Tunajiweka moto mbali na moto wa Jahannam. Maneno ya Mtume Muhammad, yaombeni mambo manne haya, ombeni haya. Ndio utasikia imamu kabla ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah, la kwanza hilo shahada. La pili nastaghfirullah, la tatu nas'aluka aljannata ilahi, la nne wa na'udhu bika minan nar. Usiache wewe ukisikia mambo hayo unakaa eti unatoa simu una chati, au unainuka unaondoka, unajifanyia mwenyewe. Mtume Muhammad anasema katika Ramadhani yaombe hayo. Kuna habari hizi huku. Mambo mangapi? Manne. La kwanza shahada, la pili al-istighfar, la tatu pepo, la nne kuwekwa mbali na moto. Mmenielewa vizuri? Kwa sababu hali ndio hii. Mungu anasema kadhalika, ndivyo hivyo, najizi kula kafuri, tunamlipa kila kafiri, analipa adhabu hayo. Anaeleza hali zao. Sasa wahum yastarikhuna fiha, wanaingia humo motoni hali ya kuwa wao wanapiga makelele, mayowe. Watakuwa wanapiga mayowe motoni. Wanasemaje? Rabbana, e Bwana wetu mlezi we, akhrijna, tutoe humu, tukafanyaje? Na'mal salihan, tukafanye mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na yale tulikuwa tukiyafanya. Tutoe, tushatubu, basi basi tumekoma, sio kwa adhabu hii. Akhrijna, tutoe. Mungu jamani anahadithia mambo hayo, yani anatupa vision, picha ya watu wa motoni watapiga makelele, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ya Rabbi tutoe tukafanye mema ambayo sio haya tuliokuwa tukiyafanya. Tushatubu, moto huu sio wa kawaida, tulikuwa tunaona uongo. Mwenyezi Mungu anasema awalam nu'ammirkum, anawasuta awalam, kwani sijakupeni umri, ma umri ambao yatadhakkaru fihi, atakumbuka ndani ya umri huo, man tadhakkar, mwenye kutaka kukumbuka. Si tulikupeni umri miaka 60, 70, 80, 50, wengine tukawapiga miaka 100. Nimekupa umri, umri ambao ulikuwa unaweza kufanya hayo mambo. Mimi nilikwambia ukifanya hivi unapata hivi, ukifanya hivi unapata hivi, ukafanya utakavyo wewe, umepata haya. Fadhuku, fa adhibukeni, onjeni adhabu. Fama lidhalimina min nasir, madhalimu hakuna wa kuwanusuru, endeleeni kuungua. Hii ni moja katika zile sehemu mbili ambazo Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwamba humo hatokubali dua ya mtu. Miongoni mwa sehemu mbili, moja ni hii, ya pili na ya mwisho. Ya kwanza ni pale roho ya mtu inapotaka kutoka, binadamu yoyote ataomba aongezewe extra time. Vile vile kama mnavyoona mpirani, mpira unakaribia kuisha na ushapigwa tatu, unaangalia angalia mpaka akitokea yule mtu na kile kibao kile, sasa afadhali dakika 5. Kule hakuna dakika 5 wala sekunde 5 duniani hapa. Wakati ukifika, la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun. Mungu anasema siwaongezei wala siwapunguzii. Ukifika wakati bwana njoo huku, ushamaliza muda wako. Tumekaa tujue tuna muda maalumu na unakwenda. Leo Ramadhani ya ngapi? Ya 12.
Maana tushakula siku zetu 12 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama tumezichezea ndio imekwisha. Kama tumezipatia na Mungu atujalie tuzipatie jamani. Siku hizi hazizidi. Na kadiri mtu ukiamka mambo mawili automatically yanafanyika. La kwanza unakaa mbali na dunia, la pili unakaribia akhera. Kila ukilala ukiamka automatically vitu hivyo vinafanyika ukitaka usitake. Kila ukiamka ni kwamba unaikimbia dunia, unakimbilia akhera. Na tushaishi. Mimi peke yake nimekaa hapa na miaka 50 na kitu. Bado tu. Sijui wewe bwana mwenyewe unajiona bado mtoto mchanga. Haya, endelea kuvaa nepi na pampers, si bado mchanga? Haya. Na kila siku anakuja mtu anakudanganya katika sikio lako, usijali, bado upo, bado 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 bado. Amna. Kadiri siku zinavyokwenda ndio tunakuwa mbali na hii dunia, tunaiacha na tunakaribia akhera, kaburi lile pale. Allahu akbar. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu hatokubali dua zetu ni pale roho inapotoka. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anasema wazi, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu hatomchelewesha mtu yoyote wakati ukifika. Tena kasema nafsan, nafsi yoyote, hata ya mtume. Ukifika wakati wake, mzee njoo tena, tushamalizana na wewe. Watu wanakutafutia vya kukutafutia, wanakutafutia shuka nyeupe baada ya kukuosha na vitu vyako vyote pale, majina yanabadilika. Shuka inaitwa sanda, kitanda cha kubebea kinaitwa jeneza, kingine nini? We mwenyewe unaitwa maiti. Mambo yanabadilika majina, au marehemu. Shimo linaitwa kaburi, shimo tu lile. Yale majani unawekewa yanaitwa maua, majani yale. Kila kitu kinabadilika. Hela zako zinaitwa mirathi. Yaani hela zinabadilika jina, zinaitwa nini? Mirathi. Mke anaitwa mjane, watoto wanaitwa mayatima. Yaani automatically ndani ya sekunde moja majina yashabadilika watu wote. Jamani, wajane wako wapi? Hawa hapa wanne. Mayatima wale pale. Hiyo mjane. Okay, anaitwa mjane. Pesa zinaitwa shakuzika tena huko. Wamekufukia, wamebadilisha, wamefanya kufukiwa kunaitwa kuzikwa, ndio wamekuheshimu au kukustiri. Mtu anastiriwa katika mashimo. Mtu anastiriwa kavaa suti ndo kastiriwa. Ndani ya shimo umemstiri, mmemtupa huyu. Mmenielewa vizuri eh? Watu wanakaa tena wanajadili, he jamani, he tukaeni hapa, ndugu wa marehemu, sio ndugu wa Walidi, ndugu wa leo Walidi kisha kwa marehemu. Tukaeni jamaa, tuangalie tumemzikaje ndugu yetu. Hawana habari na wewe, wanashughulikia mipango yao ya maziko. Ndio sote tunatakiwa tuwe huru wa kufikiri, tuwe huru wa yani ukifikiri hiyo vizuri ndio unakuwa huru. Ukijikataa hayo ndio unakuwa mtumwa. Lazima ukubali kufikiri hayo kila wakati, kila sekunde, ndio utaishi vizuri hapa duniani. Lakini kama unayakikujia unayatupa, unaishi vibaya vibaya tu. Mungu anakataa pale, wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa. Na sehemu ya pili hii, sehemu ya ngapi? Ya pili. Na humu ndio wachunguzi wa mambo akakwambia kweli siku hazirudi, siku zinakwenda tu, na kila mmoja ana siku zake. Wengi wetu tuna miaka 60, 70, wengi wetu.
Na sana sana Mtume anasema wakalilun ma yatajawaz zalika, wachache watakaovuka miaka hiyo. Na unaweza kutajiwa miaka 60 ukaona siku nyingi. Ni siku 21,600. Siku Mungu anakupa siku 21,600 ndio miaka 60. Sasa kurudi nyumbani leo ukapiga hesabu, katika 21,600 zangu zimebaki ngapi? Usiogope, ndio utakaa vizuri sasa. Si sasa ukisafiri nchi ya watu unaangalia visa. Jamani, mimi karibu visa yangu nifanye inaisha, unafanyaje? Unarudi kwenu. Sasa hapa mbona umepewa visa uikagui kagui visa, ikague kague visa yako zimebaki siku ngapi katika 21 siku 21,000. Mzee zimebaki ngapi? Kwani una miaka mingapi? Ngoja tujue hapa. Wewe una miaka mingapi? Nataka tujue tu, ndio tuko tunasoma. Mursalina miaka mingapi rafiki? Yaani wewe chukua ile miaka, fanya hesabu ndogo tu. Mwaka mmoja una siku 360. Fanya, wacha ile mwaka mrefu. Fanya mwaka mmoja una siku 360. Hiyo 360 mara 60. Umeelewa? Alafu gawanya tu. Utaona una siku ngapi zimebaki. Kuna watu hapa naona wana siku, kuna wakina sisi hata siku 4,000 hazipo. Siku 4,000 hatuna. Mursalina atatuambia sasa zimebaki siku zake ngapi? Ndio ucha Mungu huo. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Au abili. Mtume anasema kaa duniani kama mgeni, kaa duniani kama au mkata njia, usikae kama mwenyeji. Kaa kigeni geni. Na mgeni anakaaje? Akienda kwa watu anajua siku zote atafanyaje? Ataondoka, atarudi kwao. Nimeona leo tuyasema maneno hayo. Mwenyezi Mungu anasema wahum yastarikhuna fiha, na watu wa motoni watakuwa wanapiga makelele mle. Rabbana, e Bwana wetu mlezi, akhrijna, tutoe humu basi. Na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tukayafanye mema ambayo sio haya tulikuwa tukiyafanya. Mungu anawajibu on the spot. Awalam nu'ammirkum, siku ngapi Mursalina? Ana kitu. Mursalina ana siku 2200. Unaona hesabu hii? Haya baba, beba beba tena. Mungu akutawilishie. Hiyo ndo sawa. Yaani ana 2200 tu. Hapo ilobaki ni ziada. Na wewe piga hesabu, hesabu nilokupa hiyo. So unajiachia tu, unajishaua hizo bwana. Sasa piga hesabu sasa na miaka mingapi hiyo? Siku 2000. Miaka mingapi? Hamna kitu. Tu unajisahau bwana. Kisa tu umewekewa biriani mbele unakula, macho yanakutoka. Ndio Mtume Muhammad anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhati, kithirisheni kumkumbuka mkataladha. Mkataladha kumkumbuka ni kama haya tunayoyasema leo. Darasa yetu ni hiyo Usiogope, ndio ukweli wa mambo huo. Haya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhiru, kwani hatujakupeni umri ambao kwamba anaweza kukumbuka mwenye kukumbuka na akawajieni muonyaji. Muonyaji hapa kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine na watu wa da'wa, watu wa tablighi, hawa wote wale wanaitwa nani? An-nudhur, nadhir. Mpaka mvi. Mvi pia ni nadhir. Umeelewa? Umeona rafiki yangu ana kidevu cheupe, shekhe, nadhiri huyo. Mursalina akapiga hesabu ana miaka 6. Sawa sawa, tumeelewana? Sisi wote tunakaa katika nafasi hiyo, kwani hatukuja sisi tukaeleza haya?
Ndio maana tunapakiwa sisi wakati tunaeleza tuseme usikum wa nafsi, na waelezeni nyinyi na kuhusieni na pamoja na kujihusia mimi. Hii ndio darasa yetu ya leo, sawa eh? Fadhuku, endeleeni kuonja adhabu. Madhalimu hawana wa kuwanusuru. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimu ghaibi samawati wal ardh, ndio mjuzi wa siri za mbinguni na ardhini. Hakuna anayejua siri hiyo isipokuwa yeye. Innahu alimun bidhati sudur, lakini yeye pia ni mjuzi wa vilivyomo katika nyoyo zetu. Mungu anatujua tuna nini katika nyoyo. Huwa alladhi, yeye ndo ambaye jaalakum khalaifa fil ardi, amekufanyeni manaibu hapa ardhini. Maanake amekufanyeni ni wenye kupishana. Yani sisi tupo, baada ya sisi kuna wengine, na kabla sisi kulikuwa na wengine. Yani linakuja kundi linaondoka, linakuja kundi lingine linaondoka, Mungu amefanya hivyo. Ndio khalaifa fil ardh, makhalifa kwa maana hiyo, tunapishana. Succession inaitwa succession plan, yani kupishana. Mungu ameweka tupishane, sawa eh? Kwa hiyo faman kafara fa alaihi kufruhu, atakaye kufuru ni juu yake mwenyewe ukafiri wake, hamfanyii mtu ukafiri huo. Wala yazidu lkafirina kufruhum, na kutowazidishia makafiri kule kukufuru kwao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, illa maqta, isipokuwa hasira. Yani kadiri wanavyokufuru wanazidisha hasira za Mungu. Wala yazidu lkafirina, na kuwazidishia makafiri kufruhum, uko kukufuru kwao, illa khasara, isipokuwa nini? Hasara. Tunatakiwa tuwaambie watu hayo mazuri kwamba hili mnalolifanya mnajifanyia wenyewe, huku tuwatafutie maneno ambayo yatawasaidia wao na sisi. Mwenyezi Mungu kwa Ramadhani yetu hii atufanye sisi ni watu wa peponi, na kama alivyoahidi mwenyewe katika kila Ramadhani anawaacha watu huru, basi aendelee kutuacha huru ziada na zaidi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil kutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nur. Rabbana aslih lana wa ajirna min ridha minka al-uyun, wa qul anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami سري وآفا مسجي دعواتي ربي فهمنا علوما برسول وحلل عنا المشكلات. Umeimba.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.